Kuwa ameuzuia mkono wake asimuonee masikini, wala hakupokea faida na ziada. Naye maanake hiyo faida ya ziada ni nini? Ni kama rushwa. Hiyo ni rushwa. Na kuzifuata sheria zangu, hata kufa huyu kwa sababu ya uovu wa baba yake, hakika ataishi. Nikasema rehema ya uzao na chimbuko la ukoo wako. Leo wewe ulivyo hivi, nyuma yako kuanzia kizazi cha kwanza ambao ndio ukoo unaoitwa wewe, wenda walitenda maovu, walimwacha Mungu, walifuata miungu mingine. Biblia inasema wewe uliokoka ukijitenga na mambo hayo, haujafuata uovu huo, wala hukunyosha mkono wako kwa sababu ya kuharibu maisha ya watu wengine, hukupokea rushwa, basi wewe hautakufa kwa uovu wa baba yako, hakika utaishi. Utaishi. Hebu tuendelee. Kwa habari za yule baba yake, kwa sababu aliwaonea watu kwa ukali mwingi na kumnyang'anya ndugu yake mali yake kwa nguvu. Haleluya. Na kuyatenda yasiyo mema kati ya watu wake, tazama, atakufa katika uovu wake mwenyewe. Manake kama baba alishawahi kunyang'anya mali za mtu na wewe ukafuata kama baba alivyofanya, utakufa sawasawa uovu wa baba yako. Lakini usipofanya hivyo, baba yeye na uovu wake atabeba furushi lake na wewe utakuwa umekombolewa. Lakini ukirudi nyuma, ukiacha wokovu, ule uovu wa baba yako unakufuata. Yaani naomba twende sawa wana wa Mungu. Haleluya. Twende sawa. Tuendelee hapo. Lakini ninyi mwasema, kwani yule mwana asiuchukue uovu wa baba yake? Yule mwana atakapofanya yaliyo halali na haki na kuzishika amri zangu na kuzitenda, hakika ataishi. Sasa tuendelee. Roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenyewe, haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenyewe, uovu utakuwa juu yake. Sasa hapo utaniuliza, mchungaji, mbona umeniambia kwa habari ya laana? No, no, no. Kwa habari ya rehema ya uzao na chimbuko la ukoo, si ndio? Wako ulikotokea. Kwamba hapa anasema baba atabeba uovu wake na mtoto atabeba uovu wake mwenyewe. Sikiliza, roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Maana yake kama wewe umeokolewa, si ndio? Utaishi. Maana yake kama wewe umemkataa Kristo Yesu, maana yake hauwezi utakufa. Hata kama usipotenda uovu aliyotenda baba yako, lakini ukamkataa Kristo Yesu, utakufa kwa uovu, kwa sababu ule uovu lazima utafuatana na wewe. John, unaelewa? Upolievea. Ukimwacha Mungu, maovu ya baba yako, ndio pale anasema hupatiliza kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne. Kuanzia babu, baba, mjukuu na kitukuu. Uovu wa babu anaubeba hadi kitukuu, usipokubali kutenda matendo ya haki. Hapa ninaweka msingi ili tuende sawa kwenye rehema ya ukoo. Manake kama baba anaabudia miungu, amemwacha Mungu, we mtoto ni niseme mvuta sigara eti itakaa sawa, mvuta bangi. Mtoto mvuta bangi. Baba aliabudia miungu akamwacha Mungu, wewe unavuta bangi.
Dhambi ya baba itakuwa juu yako. Kwa nini? Kwa sababu hujamkiri Mungu, huyatendi matendo ya haki, hujafuata sheria ya Mungu, dhambi ya baba itakuwa juu yako. Lakini ukifuata sheria ya Mungu, Biblia inasema kila roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Maana yake uovu wa baba atajitwika mwenyewe na mtoto naye atajitwika wa kwake. Usipofanya hivyo, manake uovu wa baba utakuwa begani mwako. Na ndio maana Yesu anasemaje? Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na nini? Na mizigo, nami nitafanyaje? Hiyo mizigo, wana wa Mungu, wakati mwingine mmejitwisha. We ni kitukuu, umejitwisha mzigo wa babu, wa baba, wa mjukuu, na we ni kitukuu, umebeba mzigo. Hey, jitieni nira yangu, jifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Nira yangu ni nini? Ni laini, na mzigo wangu ni mwepesi. Tuendelee. Sasa sijui kama msingi umekaa sawa kwa upande wako. Umeelewa sasa, ili ninapoendelea kufundisha huku mbele ujue ni nini nasema. Haleluya, haleluya. Rehema sasa hiyo ya ukoo tunaanzia hapo. Angalia kitabu cha Zaburi 79:8. Sisinzie. Zaburi 79:8. Soma hapo. Zaburi ya 79 mstari ule wa 8. Tunaanza sasa kwa habari ya rehema ya nini? Ya ukoo. Anasema usikumbuke juu yetu maovu ya baba zetu, rehema zako zije kutulaki hima, kwa maana tumedhirika sana. Nini maana kudhirika? Kabla siendelee. Kudhirika. Kudhirika. Aha, mwingine kupata shida. Aha. Eh? Kuzalilika. Mwingine? Kusema nani kama? Aha. Kuteseka. Aha. Kudhirika. Noti, soma hiyo, soma hapo. Nimesema kudhihirika au kudhirika? Eh? Tumedhirika. Nini maana ya kudhirika? Aha. Kutakasa. Haya, tuendelee. Aha. Sema. Huyaoni? Nyewe kumbe saa hizi inabidi tuwe tunachanganya kidogo, tukienda nini tunafundishana kabisa. Sema amen. Tukija nikiongea peke yangu kumbe hamuelewi, sasa hapo mtaondoka hamna kitu hapo. Nini maana ya kudhirika? Usikumbuke juu yetu maovu ya baba zetu. Tupo kwenye rehema nini? Ya ukoo. Usikumbuke juu yetu maovu ya baba zetu, rehema zako zije kuturaki hima, kwa maana tumezirika sana. Nini maana ya kuzirika? Kwa maana tumenyenyekea sana. Ndio maana ya kuzirika. Nyenyekea. Yaani kuzirika sio nini? Ni kunyenyekea. Kwa maana tumenyenyekea sana. Rehema zako na zije hima. Kwa nini zinakuja rehema? Kwa sababu tumenyenyekea. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa nani? Wa Mungu ulio hodari, awakweze kwa wakati wake. Rehema zako zije, wala usifanyaje? Halo? Usikumbuke juu yetu maovu ya baba zetu. Kumbe kama rehema za Mungu hazijafika kwako, ukahurumiwa, ukasamehewa, kuna wakati uovu wa wazazi unakuja mbele ya macho ya Mungu. Hey, jifunze hii siri. Yaani kuna wakati ule uovu Unakuja mbele ya macho ya nani? Ninapozungumza rehema ya ukoo, kwa sababu wewe umeokolewa, maana yake wewe ndio unatakiwa unyenyekee chini ya mkono wa Mungu ili wazazi wako wasamehewe. Kumbuka, rehema ni huruma au msamaha, sio toba. Toba ni ya mtu na Mungu, rehema ni msamaha au huruma za Mungu. Nikasema rehema ya ukoo.